Karibuni tena kwenye chaneli yangu, kama uko mpya pa karibu, kama uko zamani karibu pia. Leo tunaendelezea pale tulipoishia, kwa nini chunusi zako haziponi au kwa nini ngozi yako haing'ai. Na okay, nilikuwa nimetoka kuosha uso wangu, sasa hivi niko natumia hii toner ya rose water. Unaona nilivyoitengeneza iko hapo chini, unaweza ukaangalia, unaipaka baada ya kunawa uso wako na sabuni, afu unapaka mafuta na kusaidia kutoa uchafu na kufanya ngozi yako iwe nzuri, kweli nzuri. Okay, cha kwanza ambacho nisahau kuambia ni kwamba kingine ni vitu ambavyo nimesahau kuambia ni vingi. Kwamba jua, okay, tuko weusi, tuko Afrika, lakini na sisi jua linaweza likatuathiri, hasa kwa wale watu ambao wanakaa kwenye nchi za jua sana. Naweza kukupa mfano. Mimi sasa hivi nafanana hivi. Nikienda Tanzania watu wanasema anakuwa anajikirimu. Nikikaa kule kama wiki moja au wiki mbili naanza kubadilika. Hiyo ni kwa sababu ya jua. Nachomwa na jua na kwa sababu nakuwa sina nini, sina nanili hii sun cream. Ya, nakuwa sina yani mafuta ya kupaka kwenye jua. Sasa tunaona wazungu ndio wanapaka, ukienda kuogelea wanajipaka ili jua lisiwaunguze. Lakini sisi tunahitaji. Kwa hiyo hakikisha unatafuta sun cream. Sun cream jamani, kinge hiki. Kinge ni tabu. Hakikisha unatafuta hiyo na hakikisha usikae kwenye jua sana, kwa sababu jua ndo linaharibu na ngozi yako, linaharibu mwili, yani haupati nuru. Okay? Kingine ambacho unapaswa uzingatie ni makeup. Hii nazungumziaga sana, nimeshazungumzia kwenye video nyingine kwamba makeup, pale unapolala na makeup unakuwa unaharibu uso wako kabisa 100%. Yaani manake pale unapokuwa umelala usiku, uso wako ndo unapata muda wa kurekebisha kila kitu ambacho yani kiko vibaya mwilini, ndo unapopumzika na uso sasa zile seli za uso ndo zinataka zifanye kazi. Lakini kwa sababu umeziblock, yani umepaka makeup, kuna foundation, sijui kuna vitu gani umeblock, kwa hiyo yani yale matundu ya ngozi hayapati hewa. Kwa hiyo hewa isipoingia ndani na seli haziwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo ndo maana mtu ukilala na makeup au ukipaka yani ukilala na makeup na kuwa sio poa na ngozi yako haitakuwa vizuri. Na sio tu makeup, kama ukitumia makeup ambazo yani labda umetumia foundation ambayo sio ya kwako au umeshapita muda hivyo, au umetumia vitu vichafu, unaviongaga sana tu. Okay, kingine ni stress. Unajua stress inasababisha vitu vingi sana kwenye mwili wetu. Ni kawaida kuwa na stress, lakini stress zikizidi zinafanya mtu unakuwa yani baadaye pale mwili wako unapokuwa unapaswa upumzike, tengeneza uwe vizuri, unakuwa unasikia stress. Kwa hiyo ndio maana unapata chunusi, na stress ni mojawapo kwamba yani inakuonyesha kwamba okay, tunakuonyesha sasa hivi kwamba yani hatuwezi tena kwa sababu umetuchosha, kwa hiyo unapaswa upumzike. Kwa hiyo ndio maana unapata chunusi. Na kingine ni usingizi. Watu wengi wanalala usingizi, yani wanalala masaa machache. Mtu anapaswa at least uanze kulala masaa 6 hadi 8, okay? Usiku. Ukilala masaa 4, masaa 5, ndio maana mtu unakuta huyu mtu mwingine ni mweusi humu, unakuta mtu mwingine amezeeka, mwingine amechoka. Yeah. Kwa hiyo usingizi na pia na wenyewe ni muhimu. Hata ukifanya mask ukafanya nini, lakini usingizi ni muhimu. Unapaswa ulale, unapaswa ulale vya kutosha. Pale unapokuwa umelala ndo seli zako, ngozi yako inapata muda wa kufanya, yani wa kufanya kazi, kuhudumia ngozi yako ifanye vizuri, okay? Na kitu kingine ambacho napaswa ufikirie ni au watu wengine walikuwa wananiambia kwamba mimi daktari wangu ameniambia chunusi zangu zinatokana na hormone. Ni kweli hormone balance, kwamba unaweza kuwa mtu mzima una hormone balance, unaweza kuwa kijana una hormone balance, okay? Na ni kawaida kuwa na hormone balance kwa sababu kila mtu yani unaweza kuwa na mapungufu mbalimbali kwenye mwili wako, hasa kwa wanawake, labda mtu amebadilisha vidonge vya majira au ametumia vitu vingine, au saa nyingine mtu unatumia dawa fulani. Kwa hiyo kuna hivi vidonge vya majira saa nyingine vinakusaidia kupunguza chunusi, kuna vingine vinakusaidia kuongeza. Kwa hiyo hakikisha unamuuliza daktari wako vizuri.
Na hata kama ni hormone balance hazijakaa vizuri, unaweza kuzibalance vizuri kama nilivyosema kwamba unapaswa ule vyakula vizuri, unapaswa ule matunda, unapaswa ule sana kwa wingi mboga za majani, ndio hormone zako yani zita balance vizuri. Lakini ukiendelea kula vyakula ambavyo havieleweki, ukiendelea kunywa pombe kila saa, kila siku, haitakusaidia. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo vitu, hakikisha unapunguza stress, unalala vizuri, na hakikisha unatoa makeup zako kabla hujalala. Najua ni unakuwa mtu unasikia uvivu, unakuwa mtu usikii kufanya kitu chochote. Kwa hiyo hakikisha unatoa makeup zako. Ngoja nikuonyeshe kwa mfano, mimi sasa hivi kama nasikia uvivu, huwa nachukua hizi karatasi. Hizi karatasi ni za kupangusia matako ya watoto wadogo. Kwa hiyo nachukua hizi karatasi kama nimechoka, nachukua karatasi kama tatu ni napangusa usoni. Kwa hiyo hata kama nikilala najua nimepunguza mzigo mkubwa usoni mwangu. Kwa hiyo lakini siwezi kulala hivi na makeup. Okay? Na hivi kitu kingine nilichosema ni jua. Kwa hiyo hakikisha kama wewe uko kwenye nchi ya jua, unakaa sehemu ya jua, hakikisha kabisa unatafuta cream ya jua. Hakikisha unajipaka cream ya jua kabla haujakaa kwenye jua. Na hakikisha unakunywa maji ya kutosha. Hakikisha una, yani sijui nisemeje. Yani afu sio lazima tu uangalie video yangu hivi nilivyosema. Unaweza kugoogle, unaweza kufanya kwamba ukitaka, kama una chunusi za homoni utafanyaje, kama una chunusi ufanye vitu gani. Kila mtu atakwambia badilisha vitu ambavyo unavyokula, kwa sababu vitu tunavyokula na vitu ambavyo tunavyofanya ndio hivyo vitu ambavyo vinasababisha mwili wetu kuwa juu na chini. Kwa hiyo hakikisha unakula vitu vizuri vya afya na vya vitamin, hakikisha unasinzia usingizi wa kutosha, hakikisha haujistress. Punguza stress. Stress inaweza kuletea hata stroke, stress inaweza kusababisha uparalyze. Punguza hivi vitu vyote na kisha unakunywa maji ya kutosha. Okay? Kwa hiyo ndio hivyo kwa leo. Usisahau kulike na kusubscribe na kutoa maoni yako. Tutaonana kwenye video nyingine. Bye.